Sasa nizungumzie miradi ya nishati vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha, serikali kupitia REA itaendelea kutekeleza miradi ya kusambaza nishati vijijini na kuhamasisha matumizi ya nishati hiyo. Aidha, serikali itakamilisha kupeleka umeme katika vijiji vyote Tanzania bara na kuanza utekelezaji wa mradi maalum wa kupeleka umeme katika vitongoji vyote vya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha usimamizi wa miradi ya kupeleka umeme vijijini na kurahisisha upatikanaji wa taarifa ya maendeleo ya miradi hiyo, katika mwaka ujao wa fedha, serikali kupitia REA itaajiri waratibu wa miradi ya umeme vijijini kwa kila jimbo. Mheshimiwa Spika, waratibu hawa watakuwa kiungo cha mawasiliano na taarifa kati ya waheshimiwa wabunge, viongozi wengine wa kisiasa, wakandarasi, REA, TANESCO na wadau wengine. Kwa kushirikiana na TANESCO, waratibu hawa watakuwa na wajibu wa kutoa taarifa za mara kwa mara kwa viongozi ikiwemo waheshimiwa wabunge kuhusu maendeleo ya miradi ya REA. Mheshimiwa Spika, tunafanya hivyo ili kutibu changamoto tuliyoiona ya ukosefu na mkatiko wa mawasiliano kuhusu maendeleo ya miradi ya REA. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumzie bei ya kuunganishiwa umeme. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini lakini yenye sifa zinazo, naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa wananchi wanaoishi maeneo ya mijini lakini yana sifa zinazolingana na maeneo ya vijijini, huku wakilipa umeme bei ya kuunganishiwa umeme wanayolipa watu wa mijini. Serikali imesikia kilio chao na tayari tumeunda timu inayojumuisha Wizara ya Nishati, TANESCO na REA. Timu hii itazunguka nchi nzima kuyabaini maeneo yenye sifa hizo, maeneo ya mijini yenye sifa za vijijini, na itafanya kazi hiyo kwa kuwashirikisha waheshimiwa wabunge wa maeneo husika. Maeneo yatakayobainishwa na timu hiyo yatajumuishwa kwenye bei za vijijini, yani shilingi 27,000. Mheshimiwa Spika, zoezi hili litafanyika nchi nzima na kukamilishwa ndani ya miezi 6. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze miradi itakayotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini katika mwaka ujao wa fedha. Kwanza, tutaendelea na mradi wa kusambaza umeme wa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu kama mnavyofahamu unalenga kupeleka umeme katika vijiji vyote nchini. Jumla ya vijiji vitakavyofikiwa na mradi vijiji vyote nchini 12,347. Kwa sasa wakandarasi wameshaagizwa kufanya tathmini ya kupeleka umeme katika vijiji vilivyokosekana kwenye wigo wa awali wa mradi. Kwa hiyo kuna vijiji ambavyo mwanzoni havikujumuishwa kwenye wigo, tumevijumuisha safari hii, na hakuna kijiji hata kimoja katika nchi hii kitakosa mradi wa kupeleka umeme katika kijiji hicho. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko ambayo yana mashiko kwamba umeme unaofika vijijini unawafikia wakazi wachache, kwamba ni nguzo chache kilomita 1. Serikali imesikia kilio hicho na sasa tupo katika hatua za mwisho za kupata fedha kwa ajili ya kuongeza wigo, kwa tutaongeza kilomita 2 zaidi kwa kila kijiji katika mwaka ujao wa fedha, tofauti na kilomita 1 iliyopo sasa, ili kuwezesha wananchi kupata wananchi wengi zaidi kwenye kila kijiji kupata umeme. Fedha hizo zipo na tumezitenga. Mheshimiwa Spika, gharama nzima ya mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili ni shilingi bilioni 1240 na wigo wa awali utatekelezwa katika kipindi cha miezi 18. Katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 164.54 ikiwemo kugharamia nyongeza ya wigo niliyouelezea. Mheshimiwa Spika, baada sasa ya kila kijiji kuwa na mradi wa umeme, serikali imeandaa mradi mahususi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote hapa Tanzania. Tanzania ina jumla ya vitongoji 64,760 na kati ya hivyo vilivyopata umeme ni vitongoji 37,610. Ndivyo ambavyo havijafikiwa na umeme.
Gharama ya mradi huu ni kubwa, inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 6.5. Katika mwaka ujao wa fedha, serikali imetenga shilingi bilioni 140 kwa ajili ya utambuzi wa wigo halisi wa mradi na kuanza utekelezaji wa mradi huu kwa awamu. Mheshimiwa Spika, pia kuna mradi wa ujazilizi mzunguko wa pili B. Mradi huu utahusisha njia za usambazaji wa umeme za kilomita 4246 za msongo mdogo na ufungaji wa mashine umba 1277 na kuunganisha wateja wa awali 95,334 katika vitongoji 1686 katika mikoa ya Arusha, Geita, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Morogoro, Njombe, Simiyu na Songwe. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 227. Katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 24.08 kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, pia tunaendelea na mradi wa ujazilizi wa mzunguko wa pili C. Kazi zitakazofanyika katika mradi huu ni kujenga njia za msongo mdogo wenye kilomita 6562, kufunga mashine umba 1932 na kuunganisha wateja wa awali 131,719 katika vitongoji 1752 katika mikoa ya Iringa, Manyara, Mara, Mtwara, Rukwa na Ruvuma. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 100 na katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 31.10 kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Pia Mheshimiwa Spika, tunatekeleza mradi wa kituo cha kupoza umeme pale Ifakara na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji. Mradi huu unahusisha ujenzi wa kilomita 299 za njia msongo wa kati na mdogo na ufungaji wa mashine umba 26 na kuunganisha vijiji 8 na vitongoji 7 katika wilaya za Kilombero na Ulanga. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 23.62 na kwa mwaka wa fedha tumetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha mradi huu. Mradi mwingine ni mradi wa kupeleka umeme katika maeneo ya vijiji mji awamu ya pili, yani periurban. Kazi zinafanyika ni kupeleka umeme katika maeneo 153 ya pembezoni mwa majiji ya Arusha, Dodoma na Mwanza, na kwa kazi hiyo tumetenga shilingi bilioni 31.33 katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, pia katika mwaka ujao wa fedha tutafunga mifumo ya umeme jua katika taasisi mbalimbali za umma katika wilaya 8, na kazi hiyo ni awamu, itaendelea katika awamu ijayo, na tumetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Spika, pia katika mwaka ujao wa fedha tumepanga kutekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa miradi midogo midogo ya mini grids ya kusafiri, sambaza, kusazisha na kusambaza umeme kutokana na vyanzo vya jua, upepo na maporomoko madogo madogo ya maji pamoja na tungomotaka katika maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa. Mradi huu utahusisha ufungaji wa mitambo ya umeme kwenye vijiji 35 katika visiwa 47 katika bahari ya Hindi, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, Nyasa na delta ya Rufiji. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Katika mwaka ujao wa fedha sasa tutapeleka umeme katika visiwa 47 hapa nchini ambavyo kwa hali ya kawaida haviwezi kupata umeme wa gridi. Kwa hiyo tutatumia gharama nzima ya mradi ni shilingi bilioni 54.48 na tumeanza kutenga bilioni 20 kwa ajili ya kazi hiyo katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, kama unafahamu, asilimia kubwa, karibu asilimia 89 ya kaya zote hapa nchini zinatumia kuni na mkaa kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia. Jambo hili husababisha uharibifu wa mazingira lakini pia na uharibifu wa afya. Katika mwaka ujao wa fedha, na hili ni jambo jipya, serikali itatekeleza mipango, mikakati na miradi ya matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia katika maeneo vijijini. Kwa ajili hiyo tumetenga shilingi milioni 500 ili kufanya kampeni kubwa ya kuhamasisha matumizi ya nishati bora ya kupikia pamoja na tafiti za kubaini nishati bora ya kupikia, mifumo sahihi na vivutio vya kusambaza nishati safi ya kupikia katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, vile vile katika mwaka ujao wa fedha Tumepanga kutumia shilingi bilioni 10 kutekeleza mradi wa kupeleka na kusambaza gesi asilia kwa wananchi walio karibu na mkuza wa bomba kuu la gesi katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani. Mradi huu wa maeneo ya vijijini ambao ni wa kwanza hapa nchini utakuwa wa majaribio. Serikali kupitia REA itaendelea kutoa ruzuku kwa TPDC na wadau wengine kupanua huduma hiyo ya kupeleka umeme wa gesi vijijini katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, inafahamika pia kwamba Watanzania wengi waishio vijijini wanalipa fedha nyingi zaidi kununua nishati ya mafuta, lakini pia wananunua mafuta ambayo sio safi wala salama. Ili kutibu kadhia hii, serikali imebuni katika mwaka ujao wa fedha mradi wa uwezeshaji na uendelezaji wa vituo vidogo vidogo vya bidhaa ya mafuta katika maeneo ya vijijini ambayo hayana vituo vya mafuta, na tutafanya hivi kwa mkopo nafuu. Mradi huu ni mpya na kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kuandaa wigo wa mradi, kutangaza zabuni na kuwapata waendelezaji wadogo wadogo wa vituo vya vijijini ili kuanza ujenzi wa vituo hivyo. Katika mwaka ujao wa fedha, serikali imeanza kupanga kutumia shilingi bilioni 2 kutekeleza mradi huu. Mradi huu ni wa majaribio katika jitihada za kutafuta mbinu bora zaidi ya kusambaza nishati ya mafuta salama na kwa bei nafuu vijijini. Tutakapofanikiwa katika mwaka ujao wa fedha, tutapanua ili watu wengi zaidi wajenge vituo vijijini au kutafuta njia nyingine katika dhamira ya kufikisha nishati ya mafuta vijijini ambayo ni safi, salama na bei nafuu. Mheshimiwa Spika, pia tumebuni katika mwaka ujao wa fedha mpango wa kuimarisha vyanzo vya mapato kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Kama nilivyoeleza hapo awali, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana kupeleka umeme vijijini, bado vitongoji 37,610 kati ya vitongoji 64,760 hapa nchini havijafikiwa na umeme. Baada ya kufanya tathmini ya mahitaji ya fedha, imebainika kwamba jumla ya shilingi trilioni 6.5 zitahitajika kupeleka umeme katika vitongoji vyote nchini. Kwa kuzingatia mwenendo wa bajeti inayopewa REA kila mwaka, itachukua zaidi ya miaka 15 kufikisha umeme katika vitongoji vilivyosalia. Kwa muktadha huo, serikali itahakikisha kwamba rasilimali fedha inapatikana ili kufikisha umeme katika vitongoji vyote. Ili kufikia azma hiyo, serikali imeandaa mpango maalum utakaowezesha kuongeza fedha zinazoingia katika mfuko wa nishati vijijini kwa lengo la kutekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini kwa muda mfupi zaidi. Mpango huo utahusisha kupata vyanzo vipya vya mapato pamoja na kuongeza michango kwa wahisani wa maendeleo, washirika wa maendeleo. Aidha, katika mwaka ujao wa fedha, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha itaangalia uwezekano wa wakandarasi watakaowezesha upatikanaji wa fedha pamoja na utekelezaji wa miradi wao wenyewe katika mfumo ambao unaitwa EPC plus F, yani Engineering, Procurement, Construction plus Financing. Mfumo huu unatumika siku hizi, wakandarasi anakuja na fedha yake ambayo kubana na Wizara ya Fedha kwa masharti nafuu, anatoa fedha, anajenga mwenyewe, anawakabidhi mradi. Tunaamua katika mwaka ujao wa fedha tutazungumza na Wizara ya Fedha kwamba kwa miradi ya REA twende kwa mwendo huu ili tuweze kwenda haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ujao serikali imepanga kutumia shilingi milioni 500 ili kubuni, kuanzisha, kuandaa na kutekeleza mikakati na mipango ya upatikanaji wa fedha za kutosha kutekeleza miradi ya nishati vijijini kwa muda mfupi. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya REA itakayotekelezwa katika mwaka ujao wa fedha ni kuwezesha waendelezaji binafsi wa miradi ya nishati katika maeneo hayajafikiwa na gridi ya taifa. Pia tutakuwa na mradi mzuri ambao tumeutengea shilingi bilioni 20 wa kupeleka umeme katika maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini, katika maeneo ya viwanda na maeneo ya kilimo. Vile vile tunao mradi mwingine wa kupeleka umeme katika miradi ya shule vijijini pamoja na mahakama za mwanzo. Gharama za kutekeleza miradi hii na fedha zilizotengwa inaonekana katika sehemu D3 ya hotuba.
Mtani vipi tena eh?
Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.